Usiwahi kubali kuambiwa kitu ati I need space and break. Ukisikia umeambiwa I need break, I need a break, I need some space, ujue deputy wako ako tayari kuchukua usukani. Your deputy boyfriend or deputy husband is ready to take in charge. In fact, ukisikia umeambiwa ati let's take a break, ujue uko katika process ya transition kutoka kwako kwenda kwa serikali nyingine mpya. So leo nitawaambia wanaume, please. Naona unapata wanaume wengi unaanza kucommit suicide kwa sababu umejilazimisha katika uhusiano ambao uliisha. Ni vyema kama mwanaume uweze kukua na hekima ya kujua wakati uhusiano umeisha na mahusiano hayawezi, yani image ishamwagika, haiwezi zoleka. You must be wise enough to notice that. Na hakuna kitu mbaya kama mwanaume wakati unaendelea kukazana na mahusiano, wakati msichana alienda, akili yake ilishaenda. In fact, as far as she knows, ule the next boyfriend ashaanza kazi. Kwa hivyo uko pale wewe umejilazimishia tu, unajitwika mzigo, unajitwika tu. Na ukitaka kujua ushatokwa, kitu ya kwanza. Ukitaka kujua ya kwamba mahusiano yameisha, kitu ya kwanza, ukirealize kwamba simu ambazo unapiga na simu ambazo anapiga, simu zako ni mingi sana kushinda zake, something is happening. When your phone calls towards her are more than hers, something is happening. Be very careful. Unapiga simu, unapata ni missed call, her return phone call. Number 2, ukianza kurealize kunaanza kukua na masingizio ama excuses ya kutokutana, kama madam mja move in pamoja, kuna shida. Anakuambia, oh, leo naumwa na kichwa, aki siwezi make. Oh, sijui anyanya yangu ameniita. Oh, babu yangu ameumia mapua, siwezi kuja kukuona. Very useless excuses. Some of them don't even make sense. Alafu ukiangalia WhatsApp status yake unaona alikuwa dunda, alikuwa sherehe. That girl is avoiding you. Stop it. Number 3, ukianza kugundua kitu yote unafanya inamkasirisha, hata kupumua, everything you do is irritating her. Kitu kidogo tu, Kwani ni nini maana wewe? Kwani what's wrong with you? Kitu yote ambacho unafanya, kitu chochote ambacho unafanya kinaanza kumkera. Viatu vyako vinamkera, shati zako zinamkera, maongezi yako yanamkera. Unatuma SMS ina reply after 3 hours. Unaanza kusikia excuses kama sorry nilikuwa nimelala, sorry nilikuwa busy, nilikuwa meeting. Meeting gani? Unajua yeye anauzanga handbags. Ni meeting gani alikuwa? Unajua vizuri ameenda kwa duka yake tu pale. What meeting was she doing? Haya. Kitu cha nne, ukianza kusikia kama ulikuwa na mawasiliano na wazazi wake ama familia yake, anaanza kukasirika ukiongea na ndugu zake. Ama maybe ulipigia mamake anakuuliza ulicall mom kumwambia? Ulikuwa na call mom kumshow? Mbona ungenishow niambie mom? Because once she starts withdrawing out of the relationship, she wants to withdraw the whole family immediately as well. Na leo wanaume tafadhali, on that note, wacheni tabia. Ukiachana na msichana, ukiachana na mke, unless kuna watoto wako involved, wacheni tabia ya kuendelea kuongea na familia ya msichana ambaye umeachana na yeye. You are lowering your pride as a man. You are looking desperate. Na niliwaambia women don't like desperate men. Women like men ambao wanajielewa, wanaume ambao wako na confidence, wanaume ambao wanajua kujibeba wenyewe. Lakini mwanaume woye woye, mwanaume malamala tu, mwanaume yogurt yogurt. Women don't like that. Women are attracted to men that show some certain sense of pride. Mwanaume lazima kiburi kidogo, have some ego. Women don't like a man they can step over, they can walk on him. They don't like that. Because right from the beginning, women are naturally attracted to leadership. Because leadership comes with a security. Lakini wewe ni nani?
Muliachana na msichana, unapigia baba yake, unapigia mama yake, unapigia sisters, unatafuta nini huko? Kwani hao ndio ulikuwa unataka? Don't be useless. Don't just be a... Carry your pride. Kwa kizungu tunasema leave an element of mystery. Akisema tuachane, unasema ndio. Wacha pia ashtuke. Wewe uko pale umeanza kupiga magoti, unaanza kulia, oh, ati nobody will love me the way you did. Shut up. Your mom is still there. Your mom will love you. Ati what will I do without you? I will die. I can't breathe. Nikiwahi sikia mwanaume anaambia mwana ati I cannot breathe without you, nitaku wewe. Ati I cannot breathe without you. Eh? Wengine mpaka mnaenda level ya kuambia Deb ati you are my whole world. You are my whole world. Sisi tuishi wapi?